Ikhwatul kiram, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu wapenzi wasikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mada tuliyokuwa nayo inahusiana na umuhimu wa misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inahusiana na fadhaili mbalimbali ambazo zinapatikana au anazipata mtu yeyote muumini mwenye kujihusisha na uhuishaji wa misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuitambua thamani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye daima katika maisha yake ametenga muda kwa ajili ya kwenda msikitini mara 5 kwa siku kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hajamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake, ambaye anatambua falsafa ya uwepo wa misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi. Tumesema ya kwamba watu anaowapenda sana Mwenyezi Mungu ni wale watu ambao huingia misikitini wakiwa ni wa kwanza kuingia misikitini na wakawa ni wa mwisho kutoka misikitini. Kwa maana kwa ujumla ni wale watu ambao maeneo yao mazuri wanayopenda kwenda kupata utulivu ni katika misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupokea maombi ya istighfar kwa ajili ya mja yule ambaye muda wake anakuwa msikitini muda wa dakika 5 kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dakika 10, dakika zozote zile ambazo utaamua ya kwamba muda huu unaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika humwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya istighfar, kumwombea maghfira na msamaha mja huyu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwe huwa harudishi dua ya malaika wake watukufu pindi wanapokuwa wanamwombea mja wake ambaye amefanya mambo yaliyokuwa ni mazuri. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hayo yote na yote yaliyotangulia tuliyoyazungumza katika vipindi vilivyopita ni katika kuonyesha ni namna gani msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulivyokuwa na manzila kubwa, ulivyokuwa na daraja kubwa katika maisha yetu, katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Ni namna gani baraka unazozipata na neema unazozipata kupitia msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mazuri gani mbalimbali ambayo yametajwa katika Qur'ani tukufu, ambayo yametajwa katika ahadithi mbalimbali na riwayati mbalimbali kutoka kwa maasumina alayhi salatu wassalam kuhusiana na fadhail za kuhusiana na misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili uweze kuipata baraka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa utenge muda katika maisha yako walau mara 5 kwa siku ya kupatikana ndani ya msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimwabudu Mola wako mtukufu. Na ukifanya vile wewe kila siku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa unapata thawabu kubwa kupitia misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baraka zinazotokana na misikiti, neema zinazotokana na misikiti, mazuri yote yanayotokana na misikiti, zile fadhaili unazozipata kupitia misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hutozipata kama hutotambua umuhimu wa misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hautotambua uwadhifa wako kuelekea misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika sehemu hii tutazitaja miongoni mwa nyazifa zetu au majukumu yetu kuelekea misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Misikiti hii ambayo kwa hakika ni sababu sisi ya kutuingiza katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwe wale miongoni mwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal muttaqin, hakika ya waumini wacha Mungu, fi jannatin wa uyun, watakuwa katika pepo.
Mabustani ya peponi, wa uyun, na chemchem za vinywaji mbalimbali katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakipokea akhidhin ma atahumullah, wakipokea neema mbalimbali. Unapokuwa peponi, neema mpya mpya zinakujia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa Mola wako, kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu mwenye kutenda yaliyokuwa ni mema, kama asemavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahum kanu qabla dhalika muhsinin, walikuwa ni watu wema hawa. Na miongoni mwa wema unaoipata ni wewe kutambua ya kwamba una jukumu la kuamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wadhifa wa kwanza tuliokuwa nao ili tuweze kuwa miongoni mwa hao wacha Mungu almuttaqun, wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutambue ya kwamba tuna wadhifa huu, i'marul masajid, kuhuisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratu Tauba aya ya 18, Bismillahir Rahmanir Rahim, innama ya'muru masajid Allah, kwa hakika wanaamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, wanahuisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, wanaijenga misikiti ya Mwenyezi Mungu, hawaifanyi misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni magofu, bali wanaifanya ni misikiti ambayo ni ya kutembelewa na waumini kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kulitaja ndanimwe jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema hawafanyi vile, isipokuwa anasema innama ya'muru masajid Allahi man amana billah, wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si wale wenye kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ya'muruna masajid Allah. Kisha anasema wal yaumil akhir wa yu'minuna, yani wanaamini pia man amana billahi wal yaumil akhir, na wanaamini siku ya kiyama ya kwamba ipo. Wa aqama salat, na wakasimamisha swala, wanasimamisha swala misikitini, wanaenda kumwabudu misikitini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia baada ya kusimamisha swala na kutengeneza mahusiano yao baina yao na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiyo kazi ya swala, inaimarisha uhusiano baina yako wewe mja na Mwenyezi Mungu. Lakini Allah anasema pia wanatengeneza uhusiano mwingine ambao ni baina yao kama waja na waja wengine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa ata zakat, na wakatoa zaka. Kwa sababu zaka hali Mwenyezi Mungu, bali ni zaka kwa ajili ya wale mustadhafina fil ardh, wale masakini, wale mafakiri. Wewe ni mwenye uwezo unatoa zaka ili iwasaidie wale ambao wanaishi katika maisha ambayo ni ya tabu, unawakumbuka katika kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yakhsha illa Allah, na wala haumuogopi yeyote katika viumbe wa Allah isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faasa, kuhusiana na wale huenda, anasema ulaika ayakunu minal muhtadin, huenda hawa wakawa ni miongoni mwa ambao wameongoka na wameishika kisawasawa njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote ni kupitia kutambua umuhimu wa imarul masajid, kuhuisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unaenda msikitini kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa khushu, kwa ikhlas, ukiomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Na unapokuwa msikitini hakikisha kwamba haumtaji isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haumwabudu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia ya kwamba wewe minal muttaqin, ni miongoni mwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malipo yako ni makubwa kesho siku ya Kiyama. Tutaendelea katika sehemu ya 10 ijayo kuhusiana na mada yetu umuhimu wa misikiti katika dini tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maisha yetu tunakuomba ndugu yangu unayefuatilia, uwe Pamoja nasi katika sehemu hiyo ijayo, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie udumu katika baraka na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala panapo majaliwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.